Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Aliyekuwa Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG Ludovick Utouh amewataka wanawake kupigania nafasi za kisiasa kwa madai mambo yaliyotokea bungeni kipindi hiki yanatokana na wanawake kuwa wachache katika chombo hicho cha kutunga sheria. Utouh ambaye amewahi kuwa mtendaji wa NABA amesema hayo Aprili 12 jijini Dar es Salaam alipokuwa akifungua kongamano la siku mbili la chama cha wahasibu wanawake Tanzania.
Tungekuwa na more members of parliament wahasibu kule bungeni, wangezungumza, wangeput sense into the people kwamba kinachozungumzwa kile hakina maslahi kwa taifa. Mimi naomba sana, naomba sana, na tusingoje viti maalum, tusingoje vile viti vya kugawiwa. Kwa nini tusifanye kama dada yetu Anna Makinda? Kwa nini tusifanye kama dada yetu engineer yule mama yule yeah. Kwa nini tusifanye kama dada yetu Jenista Mhagama? Those are women. Subira ni special seat. Unajua? Kwa hiyo mimi ninachosema tusingoje mpaka eti upewe ukajipendekeza pendekeza alafu ndio upewe. No, no thank you. No thank you. We can do it. Na kuna watu ambao tayari wametuonyesha njia. Si jamani? Basi tuwachukue wale kama role models wale ndio sema. Na sisi tu na naomba any of you mkiamua, mimi nipo, I'll support you. I will support you. I'll support you.
Akimshukuru Utouh baada ya kufungua kongamano hilo, makamu mwenyekiti wa chama hicho Grace Lesilo amesema.
Alipoongea mimi binafsi nilifanya ah. Lakini then the encouraging words came up. Akasema anaona kuna role models na wamefanya nini, na then anaongelea the impact of us being in politics. Kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, pengine can you imagine, wewe uko pale ndo mbunge pale na mwingine pale na mwingine pale, regardless ya chama chako, lakini the knowledge you have, the importance of you knowing what is accounting and what is the auditing. Can you just imagine which country will we be? Please, let's stand up and muahidi baba tutaenda kwenye politics again.
Naye mwenyekiti wa chama hicho Neema Kiure Msusa anafafanua lengo la kongamano hilo kwa waandishi wa habari baada ya ufunguzi.
TAMCA ni taasisi ya wanawake wahasibu Tanzania. Lengo letu ni tuweze kuinuana kama wanawake. Kauli mbiu ya leo ni Women in Leadership, Breakthrough to Excellence, kwamba tutumie mbinu bora ili kufanikiwa. Kwa lengo letu ni kuweza kuangalia changamoto wanazozipata wanawake pamoja na wanawake wahasibu na kuangalia ni jinsi gani tunaweza kuzitatua ili tuweze kwenda mbele kwa maendeleo ya nchi na maendeleo ya sisi wenyewe individually, na ni jinsi gani tunaweza kuisaidia jamii kwa kutumia utaalamu wetu wa uhasibu.